Dr. Emmanuel Shindika, viongozi wote meza kuu, wadau wa elimu ya watu wazima, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru nimesimama hapa kwa heshima kubwa ili niweze kutoa salamu za Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwenye mkutano huu wa kilele wa maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka huu wa 2024. Kwanza nianze kusema kwamba Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni mdau mmoja muhimu sana katika sekta ya elimu ya watu wazima. Kwa bahati nzuri au kwa vyovyote vile itakavyotafsiriwa, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ndiye mdau anayetambulika zaidi unapotaja elimu ya watu wazima. Mara nyingi nikikutana na watu nikajitambulisha kwamba ninafanya kazi na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, wanasema wewe ndiye mwenye vituo vya elimu ya watu wazima, na mimi nasema ndiyo, ni kweli. Lakini kwa hakika Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni mdau tu mmoja. Kuna wadau wengi sana wanaohusika na elimu ya watu wazima. Na kwa kweli kulingana na sera ya elimu na mafunzo, sera iliyoboreshwa, mwenye mamlaka ya kuanzisha na kuendesha vituo vya elimu ya watu wazima ni mamlaka za halmashauri. Halmashauri ndizo ambazo zenye mamlaka ya vituo vya elimu ya watu wazima. Sisi kama taasisi, jukumu letu ni kujenga uwezo wa watendaji katika sekta ya elimu ya watu wazima. Kwa hivi nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana maafisa elimu ya watu wazima kutoka halmashauri na kutoka katika mikoa kwa kutambua hilo, na tumelidhihirisha kwenye mikutano ambayo tumekuwa tukifanya wiki nzima kwamba mnatambua kwamba hilo ni jukumu lenu na mko tayari kulitimiza. Nawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, siku kama ya leo tunapoadhimisha kilele cha Juma la Elimu ya Watu Wazima, ni siku nzuri ya kufanya tafakuri ya nini kinaendelea kama nchi, hasa kwenye suala la hali ya kisomo kama nchi. Na hili liliwekwa tangu wakati siku ya kisomo inawekwa duniani, ambaye ndio msingi hasa wa maadhimisho haya. Tukijitathmini kama nchi, tunafanya vizuri katika hali ya kisomo, kwa maana ya kwamba wastani wetu, uwiano wetu wa hali ya kisomo umefikia 83%. Maana yake ni kwamba katika kila watu 100, watu 83 wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii sio namba ndogo ikilinganishwa na wastani wa Afrika chini ya jangwa la Sahara ambao wastani wake ni 68%. Lakini pia ni kubwa ukilinganisha na wastani wa nchi za Afrika ya Kaskazini na Mashariki ya Kati ambazo wastani wake ni 70%. Lakini ni juu zaidi pia kwa wastani wa nchi zile ambazo ni za uchumi wa kati wa chini kama yetu sisi ya Tanzania, ambao wastani wao ni 78%. Hesabu hizi kwa bahati mbaya, ingawa ni nzuri sana, hazitufikishi kwenye wastani wa dunia ambao ni 87%. Sisi bado tuko 83. Maana yake ni nini? Bado tuna kazi ya kufanya ili tuweze kufikia viwango vile vya wastani wa dunia. Na hili linaonekana linawezekana kwa sababu kasi yetu ya kuongeza hali ya kisomo nchini inaongezeka kila baada ya sensa tunaifanya. Tukumbuke kwamba sensa iliyopita kabla hii ambayo tunaisemea, kulikuwa na 78% Na sasa tumefikia 83. Mgeni rasmi, haya yote yasingeweza kuwezekana bila kuwa na uwekezaji mkubwa wa serikali. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewekeza katika elimu ya watu wazima na ushuhuda wake uko dhahiri. Nitumie mifano tu ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu iliyopita tumeweza kupokea shilingi bilioni 14 kupitia mradi wa SEQUIP ili kufanya maboresho ya mfumo wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala, na hivyo imetuwezesha kufanya mambo mengi ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali. Wengine walikuja hapa wakatamka wazi kwamba wanashirikiana na taasisi yetu ambao wamefanya kazi kubwa katika kutusaidia katika miradi tofauti tofauti. Wamekuja hapa DVV International, lakini pia tumewaona UNICEF, lakini KOICA, shirika hili la maendeleo kutoka Korea, wao wanatusaidia kuweza kupanua mradi wa IPOSA kwenye mikoa mingine sita ya Pwani, Tanga, Shinyanga, Manyara, Singida pamoja na Simiyu ili tuweze kuwafikia wadau wengi zaidi. Ukiacha hao wengine, bado tuna wadau wengine wengi ambao wameendelea kushirikiana na sisi wakiwemo UNESCO, Care International, Plan International, Camfed na Commonwealth of Learning pamoja na wadau wengine wote ambao sijawataja ambao wamechangia kwa hali na mali kwa namna moja au nyingine. Michango yenu tunaithamini na tunawasihi muendelee kutuunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunakwenda kumalizia, ni wasihi wananchi wachangamkie fursa zinazotolewa kupitia sekta ya elimu. La msingi ni kwamba tuchangamkie fursa za elimu, hasa kuwaandikisha watoto kwenye shule. Tafiti zinaonyesha kwamba kuna uwiano mkubwa kati ya uandikishaji kwenye shule ya msingi na hali ya kisomo ya nchi. Maana yake ni nini? Unapokuwa na asilimia ndogo ya uandikishaji, utegemee kwamba utakuwa na asilimia ndogo ya hali ya kisomo katika nchi, na kinyume chake ni sawa. Na hiyo inadhihirika pia hata hesabu zetu kama nchi. Net enrollment ya Tanzania kwa primary iko around hiyo 80, 83, 80, ambayo ndio kiwango cha kisomo cha nchi. Na hata unaweza kwenda kwenye takwimu za miaka ya nyuma ukaona uwiano kati ya uandikishaji na hali ya kisomo katika nchi. Lakini kama tutashindwa kuandikisha, serikali bado imeweka utaratibu wa elimu ya watu wazima na elimu nje mfumo rasmi ili tuweze kuitumia kikamilifu kuwarudisha wale wote kupitia hiyo miradi yote iliyotajwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nihitimishe kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI na kila mdau aliyeshiriki kufanikisha maadhimisho haya. Lakini kipekee sana ni washukuru watu wa Tabora, uongozi na wananchi wa Tabora kwa kuwa wenyeji wetu mwaka huu. Watu wa Tabora tuliwapa mzigo mzito tukiamini mtaubeba. Kama Waswahili wanavyosema, sitaki kurudia Waswahili wanasemaje, lakini tuliwapa mzigo na umeubeba vizuri sana. Tunawashukuru sana